Huyu bwana Heche anaweza akabishana kwenye mambo mengine, lakini hawezi kubishana na mimi kwenye taaluma ya sheria. Nimekaa darasani miaka 4 nikisoma sheria. Kwa hiyo Heche aache kuwapotosha Watanzania. Kazi ya wabunge ni kusukuma maendeleo, ni kujenga hoja za kuwatetea wananchi kuhusu maendeleo. Hawa watu hawajitambui, na watoto wa mjini wanasema mbumbumbu mzungu wa reli. Tutapiga nyoka na tutapiga kichwani ili asieneze sumu kwa wananchi. Tukiwaacha ndugu zangu, bila kuwajibu, bila kujibu hoja zao, bila kujibu uongo wao, wanaweza kufika mahala wakaonekana kama ni wakweli. Juzi nikasikia amejibu, anasema kwa masikitiko makubwa sana kwamba kazi ya mbunge sio kuleta maendeleo. Sasa nilipojaribu kupitia pitia nikasema huyu Heche taaluma ya sheria ameisomea wapi? Nilipopapanua kidogo nikaangalia, nikajua kwanza kasoma shule yetu ya wazazi Bulima. Maana yake bila jumuiya ya wazazi Heche asingesoma. Sasa haya mambo ya sheria, mimi nimesoma sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikawa napata wasiwasi kidogo kama mwanasheria msomi, Heche ana uelewa gani wa kuchambua katiba na sheria? Sasa nataka nimfundishe somo kutokea Kondoa kwamba kazi ya mbunge ni maendeleo. Tunayo sheria inaitwa sheria ya mfuko wa jimbo. Sheria ya mfuko wa jimbo ya mwaka 2009 iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Sheria hii inaanzisha mfuko wa maendeleo ya jimbo, na mbunge ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya mfuko wa jimbo. Sheria hii, nipe hiyo sheria hii hapa, inaeleza kwamba kamati ya maendeleo ya mfuko wa jimbo mwenyekiti wake ni mbunge na kazi yake ni kupeleka maendeleo kwa wananchi wa kata zote za jimbo lake. Heche anasema kazi yake sio kupeleka maendeleo, hajui majukumu ya mbunge. Ninayo sheria ya serikali za mitaa inayoanzisha halmashauri za wilaya nchi nzima. Hii hapa. Sheria hii pamoja na mambo mengine inaanzisha halmashauri na inaeleza kazi za halmashauri. Sheria hii inasema mbunge ni sehemu ya baraza la madiwani. Kweli sio kweli? Na kazi ya baraza la madiwani ni kupeleka maendeleo kwa wananchi na kuhakikisha ulinzi na usalama wao. Heche alikuwa mbunge miaka 5, haelewi kwamba mbunge ni diwani na kazi ya baraza la madiwani ni kubuni vyanzo vya mapato, kukusanya mapato na kuweka mipango ya maendeleo ya wananchi kuhusu elimu, afya na kadhalika. CCM oye! Ninayo sheria ya tatu iliyotungwa na Bunge. Hii sheria inaanzisha tawala za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madasi, marasi wanaanzishwa na sheria hii. Sheria hii inasema kwamba inaanzisha kwenye wilaya kitu kinaitwa kamati ya mashauriano ya wilaya BCC. Wajumbe wa kamati ya mashauriano ya wilaya ni pamoja na mbunge wa jimbo husika. Kazi ya hii kamati ni kupokea mipango ya maendeleo na kushauri mkuu wa mkoa na kuushauri mkoa, chombo cha mashauriano cha mkoa RCC. Na mimi nilikuwa mkuu wa mkoa, najua hiki chombo cha mashauriano cha mkoa RCC Kinapokea mipango ya maendeleo yote kutoka wilayani, kinajadili na kinatengeneza ushauri wa kupeleka serikali kuu, lipi lifanyike kwa Wanakondoa, lipi lifanyike kwa Wanatarime, lipi lifanyike kwa wananchi. Niseme nisiseme? Mnawajua wajumbe wa RCC? Mmoja wao ni mbunge anayetokana na jimbo. Heche hajui hilo. Naomba sheria nyingine, sheria inayoanzisha barabara nchini, sheria inayoanzisha barabara nchini, The Roads Act ya mwaka 2007, sheria namba 13 inaanzisha chombo kinaitwa bodi ya barabara.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.